سكنت قلوب كل المسلمين بهديك يا إمام المرسلين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Fanahnu umma istafaha Allahu azza wa jalla lid'awati ilayhi, sisi ni umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kwa ajili ya kuwaita viumbe wote waelekee kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na liwepo kundi miongoni mwenu, kundi ambalo linawaita watu kwenye kheri. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakaofanikiwa. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Katika vikao ambavyo wanakusanyika Waislamu lid'awati ila Allah wa dhikrihi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya ulinganio wa kuwaita watu kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili ya kumkumbuka Allah azza wa jalla. Katika vikao hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha utulivu, furaha, amani, baraka na khairat katika dunia yao waliokaa katika kikao hicho na katika akhira yao. Imekuja katika sahihu targhibi wa tarhib, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yab'athanna Allahu aqwaman yawm al-qiyama, wallahi Allahu azza wa jalla atawafufua watu siku ya Kiyama, watu maalumu hao wenye sifa kadha wa kadha ambazo Mtume amezitaja. Atawafufua fi wujuhihim an-nur, katika nyuso zao patakuwa na nuru, nyuso zinatoa mwangaza na zina nuru. Ala manabiri lulu, Allahu azza wa jalla atawaweka siku ya Kiyama juu ya membar za lulu. Yaghbituhum an-nas, watu wote watawaonea wivu. Watu wamefufuliwa, wanadamu wote wapo, alawwaluna walakhirun, wa mwanzo na wa mwisho, lakini wanawaonea wivu watu hawa. Wamewekwa nafasi nzuri, biqurbin min arrahman, wamewekwa karibu na arrahman subhanahu wa ta'ala. Laisu bianbiya wala shuhada. Mtume alayhi salatu wassalam anasema watu hao sio manabii wala sio shuhada. Fajatha a'rabiyun ala rukbatayhi, bedui ambaye alishiriki katika kikao hicho akapiga magoti, akaacha ule mkao wake wa kawaida aliokaa, ikabidi apige magoti kutaka kusikiliza kwa umakini ni akina nani hao. Alibadilisha mkao na akatoa kauli akasema, jallihim lana na'rifuhum ya Rasulullah, tuwekee wazi ni akina nani hao tuwatambue ya Rasulullah. Mtume akasema alayhi salatu wassalam, humul mutahabbuna fillah, hao ni watu ambao wamependana kwa ajili ya Allah. Min qabaila shatta, wametoka katika makabila tofauti, wa biladin shatta, na miji tofauti. Yajtamiuna ala dhikri llahi yadhkuruna, wamekusanyika juu ya kumkumbuka Allah azza wa jalla. Katika vikao vyao hivyo hawajakusudia kutaja chengine katika anasa za dunia au kitu chochote kile, lakini wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaikumbuka akhira, wanakumbushana kheri. Watu hawa watawekwa katika nafasi hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, jambo ambalo ni tabu kulipata nje ya mkusanyiko kama huu wa ijtimaa.
Kwa sababu dars qad yajma'u an-nasa min ahya'in mukhtalifa min nafsi al-balad, darsa inaweza ikakusanya watu wa mitaa tofauti, lakini mji huo huo. Lakini ijtimaa ndio hupatikana ndani yake yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qabaila shatta biladin shatta, miji tofauti, makabila tofauti. Riwaya nyingine imekuja hum jumaa min nawazi'i alqabail. Hum jumaa manake wao akhlaqun min annas, mkusanyiko wa watu tofauti, min nawazi'i alqabail, katika makabila mageni, kwa sababu nawazi' ni wingi wa neno nazi', na nazi' manake ni gharib. Kwa hiyo min qabaila ghariba, makabila mageni yasiyojuana yakakaa pamoja wakamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah, wa nas'alu Allah azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum minhum. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa, wa ba'd. Ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kupitia sisi ambao tumekusanyika mbele ya malaika wake. Muawiya radhiyallahu anhu wa arda anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala halqatin min ashabihi, siku moja Mtume akatoka akawakuta masahaba wake wamekusanyika. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, ma ajlasakum, nini kilichokukalisheni hapa? Wakasema jalasna nadhkuru Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam wa manna bihi alaina, tumekaa hapa tunamtaja Allah na tunamsifu tunamshukuru juu ya neema ya Uislamu ambayo ametupa na takrima hii ambayo ametukirimu nayo. Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza kwa kuwaapisha, Allahi ma ajlasakum illa dhak, hivi mnaapa nyinyi kwa jina la Allah kwamba hakuna lengo jingine ambalo limekukalisheni pamoja isipokuwa hilo la kumtaja Allah? Wakasema radiyallahu anhum wa ardahum, wallahi ma ajlasana illa dhak, wallahi ya Rasulullah, si jengine ni hilo tu ndilo ambalo limetukalisha. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ama mimi sijakuapisheni nyinyi kwa sababu ya kwamba nina dhana mbaya juu yenu, sina shaka juu ya ukweli wenu na kujueni kwamba mnayoyasema ni ya kweli, lakini nimetaka kukuapisheni kwa sababu kuna jambo muhimu limetokezea. Akasema, inna Jibrila atani fa akhbarani anna Allaha yubahi bikum almalaika, Jibril amenijia akaniambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kupitia nyinyi mbele ya malaika wake. Nasallallahu azza wa jalla an yubahiya bina rabbuna subhanahu wa ta'ala inda mala'in a'la, na sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika hao ambao yeye subhanahu wa ta'ala anajifakharisha mbele ya ujumbe wa mbinguni, mbele ya almalaikati muqarrabin, kupitia sisi ambao tumekaa hapa. Na imekuja hadithi nyingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipouliza, kwani hao wananiomba nini? Wanataka niwalinde na nini? Wakasema malaika, hawa ni watu wanataka uwalinde na moto, uwape janna. Basi Allah azza wa jalla akasema, nimewasamehe, wa a'taituhum ma sa'alu wa ajartuhum mimma stajaru, nimeshawasamehe na waliloniomba nimeshawapa na nishawaokoa na hilo ambalo wanaliogopa. Nasallallahu azza wa jalla an yarzuqana hadhihi alfadail wa an yutimma lana alkhair. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula. Allahumma innana nas'aluka ya dhal jalali wal ikram, ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin, ya man tarana wa tasma'una wa ta'lamu ma fi sudurina, ya man la yakhfa alayka shay'un min amrina, ندعوك يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبل هذا الاجتماع وأن تجعل هذا الاجتماع سببا لنشر الهداية في الأمة والعالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين في كل مكان لما تحبه وترضاه، خصوصا منهم رئيسنا في زنجبار. اللهم وفقه يا رب العالمين لما تحبه وترضاه. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية. اللهم ارزقه الأمن والأمان، ونزل عليه شآبيب رحماتك وأفضالك يا كريم يا منان. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا مرحوما مليئا بالخير والبركة. اللهم ارزقنا الأمن والأمان والسلامة والإسلام، احفظنا من كل بلاء وسوء. اللهم إننا نعوذ بك من الأمراض والأسقام. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم كما جمعتنا هنا فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم.